Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupike mkate wa sinia, mkate sponji, mkate mzuri mashallah. Hunu ni mchele nusu, natumia mchele wa basmati rice, hii ni Fatma basmati rice. Nimeoroweka for almost 8 hours, naona umerowekeka vizuri mpaka ukiufinya na mkono unavurugika. Tautia mchele wangu kwenye blender. Kama nilivyowaambia ni mchele nusu. Kisha tutatia 200 grams ya sukari na iliki iliyosagwa vijiko viwili na 10 grams ya hamira. Tutatia na chumvi kijiko kimoja na tui 300 ml. So tutaisaga tuiache iblendike mpaka iwe smooth. Yani ukiiteka na kijiko inakuwa namna hii, unaona yani chenga zipo lakini kwa umbali, yani chenga ndogo ndogo. Basi utaimimina mchanganyiko kwenye dishi, utaweka kwenye dishi kubwa ili yani uweze kuumuka vizuri. Na pia nimetia na mayai mawili, lakini nilisahau kuonesheni nilipotia mayai. So unaona hapa after 20 minutes mchele umeshaumuka, ama mchanganyiko wetu wa mchele umeumuka. Tatia kijiko kimoja cha baking powder, kisha nitaukoroga ni uchanganya, yani kila ukiuchanganya utakuwa vile ulivyoumuka, yani utakuwa unaregea chini. So baada ya kuuchanganya nitaufinika tena, alafu niuache uumuke tena kwa mara ya pili. Na hapa umeshaumuka kwa mara ya pili, unaona umekuwa mwepesi kidogo. Kwa hivyo tu nitauregesha chini, kisha nitautia kwenye sufuria. Sufuria yangu nimepakia siagi, kisha nikaidust na unga wa ngano. So utamimina mchanganyiko wote kwenye sufuria, kisha nitaweka sufuria kwenye oven 200 degrees Celsius for 20 minutes. Mkate wetu utakuwa upo tayari. After 20 minutes, mashallah, mkate upo tayari. So utauacha upoe kiasi, kisha niupindue. Naona vile ulivyo hapa ushapoa, mashallah, uko very sponge. So utautoa kwenye sufuria, utaweka kwenye kibao ni ukatekate, niwaoneshe vile ulivyo ndani. Naona hapa nikiufinya finya, mashallah, uko very spongy. Mashallah, unaona vile ndani ulivyo, umekuwa vizuri, very spongy kama keki vile, mashallah, mkate wetu wa sinia very very spongy. Basi ndaukata vipisi vipisi vidogo tayari kunywea na chai, mashallah. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine. Kwaherini.